Mama, oh mama. Kapos, kapos. PKP. Twende, wote. Oh, hiyo nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso uliponibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama. Nikupe nini? Heshima kwa mama. Uliteseka siku ya kunitoa duniani.
Msanii wa muziki Christian Bella, mfalme wa masauti ya usio, amesema kuwa changamoto ya kuoneana wivu hasa katika bendi za muziki ni kitu cha kawaida, huku akisema kuwa uwezo ndio kitu cha pekee ambacho kinamsaidia kuendelea kubaki juu. Bella ambaye binafsi anajiita Sterling amesema kuwa ni dhahiri kuwa uwezo alionao unazidi wasanii wanaofanya nao kazi, na mara nyingi katika kazi huachia muda mwingi jukwani kutoa nafasi kwao pia kujitangaza. Tumsikize Christian Bella.
Za bendi zote zipo hivi. Yeah, ile tena sana. Mimi nimekutana za ajabu ajabu nyingi sana, lakini siwezi kusema kwa sababu ni changamoto za kazi. Kawaida tu. Steering ambao anakuwa sawa sawa na wafanyakazi yake, hiyo jua yule ana nguvu ule. Tuwe sawa sawa vipi? Mtu ambao anaongoza lazima awe mtu fulani tishio. Haimaanishi kwamba mimi show zinaanza saa 3 naacha bendi yangu inapiga mpaka saa 6. Kwa wale wana nafasi ya kujitangaza. Mimi hata nikila nikiimba nyimbo mbili, mimi ni tishio tu, kwa sababu hiyo power inakuwaga hailazimishwagi, inakuwaga Mungu ndiye anaweka hizo power. Hata ukiangalia kwenye bendi nilikuwepo zamani, si unaona nilivyokuwepo ilivyokuwa na sasa ilivyokuwa. Umeona tofauti. Sio kwamba wasanii wapo, wasanii wapo ambao wanaimba vizuri kule, lakini angalia Bella alivyokuwa na saizi Bella yule hayupo. Makosa yangu na ninavyokuaga tu nikiondoka inakuwa balaa, kwa sababu kutokana na kazi nayo tukifanya kwa kubwa.
Mama nikupe nini wewe mama? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Mama, mama, mama. Nani kama mama? Mikono yako kwangu ni baraka. Nani kama mama? Usithubutu kudharau mama yoyote.
Weka, weka. Mi weka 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 pesa kwenye banki kisha nacheka, utadhani na niko maji, utadhani mimi ni tangi, macho nyekundu nimegeuza garangi, unanijua ujinga mimi sitakangi, unanijua twakimiwa na uwa mimi.
Star wa muziki Frasha kutoka kundi la P-Unit kutoka nchini Kenya amefafanua hatua yake ya kuamua kufanya project zake nje ya kundi na kusema kuwa huo ni mkakati wa kujitengenezea jina binafsi ambayo itasaidia kusongesha biashara zake nyingine nje ya shughuli za kundi. Frasha ameweka wazi kuwa project hiyo binafsi ameipatia jina la I Am Frasha na ndani yake itakuwa ikijihusisha na kusimamia wasanii, matangazo, utayarishaji video na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo. Kwa wale mashabiki wenye wasiwasi bado kuhusu uwepo wa kundi la P-Unit, rapa huyo amehakikishia kuwa hakuna mpango wala dalili yote ya kuvunjika kwa kundi hili ambalo litaendelea kufanya kazi zake kama kawaida, au sio? The group is not gonna break up, you guys. Wako fiti pamoja.
Hello.
Get ready.
Let me tell you something, guys. When your wife goes into labor, do your best to not be there. It's the worst thing you could ever see. It's like watching your favorite restaurant burn down. I mean, they'll rebuild it.
Star filamu na vichekesho kimataifa kutoka Canada, Russell Dominic Peters anatarajiwa kutua nchini Kenya, hii ikiwa ni ziara yake ya kwanza kabisa barani Afrika itakayofanyika tarehe 8 mwezi Februari. Katika wakati wake nchini Kenya, Peters anatarajiwa kukutana na wachekeshaji maarufu wa nchi hiyo akiwepo Eric Omondi na Churchill, ambapo atapata nafasi ya kushiriki katika jukwaa moja la kuchekesha. Star huyu tayari amekwisha thibitisha juu ya ujio wake huu mkubwa Afrika kwa njia ya mtandao, ambapo tayari wadau mbalimbali hususan wale wa fani ya vichekesho wameonyesha matarajio ya kujifunza mengi kutoka kwa msanii huyu wa kimataifa. Huyo ndio Russell Dominic Peters. Ah, jamani, no more.
Rambo, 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 Rambo amekasirika.
Kiarani.
Shalala. Hu bin hu.
Hello, it's Lulu hapa. Endelea kutazama E-Newz kila siku. Hello 5.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Simi Dominic Nyalifer. Nashukuru sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5. Kwa kweli zinapendeza sana. Kumbuka kwa email yetu ni enewz@eatv.tv, na usikiza tena ni enewz@eatv.tv. Onyesha full matabasamu. Ni mwendo wa Hala. It's me Dominic Nyalifer, ni wakilisha EATV. It's E-Newz baby. Zi, burudani ni sehemu ya maisha.
Naitwa Elizabeth.
Kikoti nipo na Catherine.
Tunaye mdogo wetu hapa anaitwa Gloria. Kwa pamoja tunasema high five.
Mkono.